Gilly Bonny Online TV.
Kesi ya tozo. Nikasema hawa watu wana akili hawa. Nikakaa sehemu tena nikatumiwa nyimbo ya tozo. Hey. Nikakaa tena sehemu hapana, hapana. Hapana. Hapana hiyo, hapana hiyo, hapana hiyo. Pua kabisa. Pua. Pua, nonsense. Nonsense. Jitu eti linakataa tozo, hapo kiliambia lenyewe ndio linakatwa kwa siku, linakatwa kwa mambo ambayo sio ya msingi kwenye taifa hili. Linakatwa kwa mambo ambayo sio ya msingi kwenye taifa hili, lakini kwenye mambo ya msingi watu wanajitokeza na kuleta siasa ambazo hazitujengi. Ufike muda tuingie bondi na serikali kwa jasho letu. Ifike muda tuingie bondi na serikali kwa jasho letu. Na bondi hiyo si nyingine. Na bondi hiyo si nyingine, ni bondi ya tozo. Miradi itaendelea, tutajenga mahospitali vijijini na mijini, tutaongeza kwa hali ya juu, tutajenga mashule. Mpaka leo hii tuna elimu bure. Mpaka sasa jamani, tujivunie nini? Mpaka leo hii hakuna miradi iliyokwama, tunakwenda. Tujivunie nini mnataka? Mpaka leo hii tunataka tuongeze juhudi za kumshirikisha Mtanzania kwenye kujenga nchi yake, naye awe ana jasho lake. Inafika mahala Mtanzania huyu anastopishwa na watu ambao wana uhodari wa kujali tumbo lao kuliko tumbo la wananchi wa Tanzania. Tusikubali. Tuiombe mamlaka, tuwaombe wakubwa wa summarize tu, sio watoe tozo. Sio watoe tozo, wa summarize tu. Na vimeshawezekana. Tuwakemee, tuwaseme na tukubaliane. Sasa hivi ni muda wa kulijenga taifa hili kwa pamoja. Ni muda wa kukubaliana. Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni serikali ya kumshirikisha mwananchi wa chini na wa juu, yoyote yule, ajenge taifa lake. Ni muda wa Mheshimiwa Rais kukuhitaji wewe Mtanzania uwe una jasho lako kwenye barabara, kwenye hospitali, kwenye kiwanda, kwenye sehemu yoyote ya mahitaji ya taifa lako. Uwe na wewe una jasho lako, na jasho lako si jingine, ni tozo. Ni uzalendo wa hali ya juu tunaenda kuupeleka. Mataifa makubwa yameendelea. Mataifa makubwa tunaposafiri huko nje, tunaenda kupiga picha kwenye magorofa ya watu, tunaenda kuiangalia dunia ilivyo. Ni kwa sababu walishikamana na wakaamua kuijenga nchi yao. Tusidumbukize vitu ambavyo sio vya msingi, tukaamini kuongea sana ndio unajenga, au kuambia sana watu wa chini kwamba jamani tunaibiwa ndio unajenga. Kumbe wewe una uhakika wa kutoa tozo na kula milo mitatu na watoto wakasoma vizuri, lakini unataka kusababisha tu vurugu ambayo haitaeleweka. Tukubaliane, tuseme hadharani, tusifiche. Tozo tulichelewa. Tozo kwetu na kwa taifa hili la Tanzania lenye kila sababu Mungu amelibariki kwa mikono yake miwili, tozo itatufikisha kwenye kilele cha dunia nyingine, nao watakuja kutuangalia maajabu ambayo tutakayojenga katika taifa hili. Nimalizie kwa kusema, ndugu zangu, sisi wadau tu katika nchi hii tunasema, tunapopata nafasi tukaona mambo yanaharibika haribika, tunafanyaje? Tunasema. Nimalizie kwa kusema, si muda wa kuamini kwamba kila Mtanzania serikali imletee zahanati, serikali. Ni muda sasa wa kuungana, kuwa wamoja, kushirikiana na serikali kujenga nchi yetu. Tukishikamana, Tutaamini sehemu tutakapofika. Tutafika mahala kama mimi nipo leo, mjukuu wangu au mtoto wangu atajivunia dhamana ya kushikamana ambayo tumeitengeneza leo mimi na wewe. Sio kila jambo ni siasa. Kuna mambo ya msingi tunaweza tukayapa kipaumbele kwa sababu ya faida ya taifa letu. Sauti ya wengi ni sauti ya umma. Kama sauti ya wengi inasema jamani, tozo ni kubwa kidogo, wakubwa watakaa, watasummarize vizuri, tutarudi katika mpango, lakini sio kufuta tozo. Tutapata dhambi na hatutakuwa na hatutaitendea jina la Tanzania haki. Maana msingi wa maendeleo duniani kote tozo ipo. Tunataka taifa jipya, tunataka vision ya taifa letu, tunataka misingi imara, tunataka maendeleo katika taifa hili, na tunataka kuiona Tanzania mpya. Lakini aliyeisababisha Tanzania hii mpya si mwingine bali ni Mtanzania mwenyewe. Tusifike mahala tukagawanyishwa na watu kwa sababu ya matumbo yao, kwa sababu ya kiki zao. Maana wapo wengine katika tozo hizo wanataka kiki tu, hawaja trend siku nyingi. Wapo wengine ukauliza wanasema bwana, sasa wewe unataka mimi nisemaje? Nauliza hata wewe? Hata wewe? Unamuuliza. Hujui faida ya tozo? Lakini kikubwa zaidi naona wengine nao waliokata tamaa kisiasa, wamevuja vuja, hawana misingi mizuri ya kisiasa, wako hoi, wanaona wapite na hii tozo. Tufike mahala tuheshimu kwa maslahi, kama sio ya kwako wewe wa mjini, basi wa bibi yako kijijini. Anahitaji tozo kwa ajili ya kujengewa misingi imara ya sehemu anayoishi. Tukilipa tozo tukakubali kukatwa, ipo siku wa Tanzania watataka kujua tozo zao zilifanya kazi gani, ndio tungehukumu. Lakini kwa sasa tunatakiwa kulipa tozo ili tuone tozo zetu zinakwenda wapi, kwa misingi ipi, zinaenda kutatua matatizo gani kwa faida ya taifa hili. Na kikubwa kingine cha zaidi nikasema nikiweke sawa kidogo, vijana wenzangu, ipo mikopo midogo midogo. Tusikae sana kucheza bao, tusikae sana kucheza kamari ya puli, maana hilo nini mnaita ile pool table ile kamari, alafu wewe kazi yako kulalamika tu kwenye mitandao, lakini ukipewa hela kidogo unaenda kwenye kamari. Tusikae sana kwenye kutuma ujumbe shawishi ama ujumbe hauna mantiki yoyote. Embu tufanye kazi, embu tujitume. Kufanya kazi sio kuajiriwa, hata kujiajiri unaweza ukasogea. Tuziangalie fursa, na hizi tozo zitatupeleka mahali kila kijana atajisifia weredi wake. Niombe ndugu zangu na niseme tozo ibaki pale pale, iendelee, lakini kama kuna marekebisho wakubwa watarekebisha. Lakini sio kuitoa tozo moja kwa moja, hapana. Mataifa makubwa yameendelea kwa tozo hizi hizi. Tanzania nadhani ndio nchi ambayo tulikuwa bado hatujataka kusubutu, lakini awamu ya sita ya Samia Suluhu Hassan inakushirikisha moja kwa moja mwananchi wa chini, mwananchi wa juu, mwananchi wa kipato chochote kile, uwe na wewe na bondi na nchi yako kupitia tozo. Fike mahala lazima tutambue taifa tajiri hili, sisi sio maskini. Ili taifa ni tajiri mno. Tusikubali kwenda kupigia watu magoti kila siku. Kama tumeamua kujifunga mkanda, tujifunge mkanda kwa maslahi ya taifa letu. Isifike mahala hatutaki kujifunga mkanda, lakini tuna sehemu ya kukimbilia. Kuomba ni dharau, kuomba ni kujidhalilisha, kuomba ni utumwa.
Na tukajenga maendeleo ya pamoja. Why tunataka tuendelee huko huko? Huko huko kuna nini? Hatuna maana ya kuendelea huko. Tunataka tusonge mbele. Tukubaliane, tozo inaweza ikawa mwokozi wa kutupeleka tunapopataka, kwa kupata jasho letu likajenga shule zetu, likajenga viwanda, likajenga kila kitu. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni ndugu zangu. Leo sina mengi. Haya nimetoa machache tu ya robo saa tu. Au niongea sana? Robo saa. Niwashukuruni sana, niwaombe Watanzania wenzangu, niwaombe ndugu zangu, niombe tena, niombe tena na tena Watanzania wenzangu, tuwaepuke watu wanaotupeleka karne ya ubishani, karne ya kupishana, karne ya kugombana. Niwaombe watupeleke kwenye karne ya kushikamana kwa ajili ya kulijenga taifa letu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu, Mungu wabariki Watanzania wote, hata wale ambao wanalala walitaka kuikataa tozo, wakisikia maneno yangu waikubali tozo. Nawashukuru sana, asanteni. Hata maswali ya nini? Mimi maswali ya nini? Maybe nataka swali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.